Kukusia maleta yazeka pakatikata. You are a faithful God. You are a mighty God. Oh, deeper in the name God. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, the Lamb of God. King of glory. Yes, Atina Budaya. Zombokosia Lita. Na Yari Mabeda. I thank you for this shall be great. I thank you for shall be great. Kesha shall be great. God shall be great. In the name of Jesus, we give you all the glory. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. We honor you. We praise your holy name. I praise the sheer word. Let come in power to transform, to heal the sick, to change destinies of men and women. You are God, you never change. Be simplicity that trans the Lord cannot speak your will. I worship you and receive all the glory, honor and worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri kwa Bwana. Ongezea makofi kwa Bwana ya shangwe na vigelegele. Amen and amen. And God is able want to go. And God is able to make all grace that I always having all sufficient in all things may have an abundance for every good work. Amen. Asante. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama. Let's put our hands together kuheshimu neema ya Bwana juu ya wazazi wetu, kwa shukurani iliyoje mbele za Bwana kwa baraka ya wazazi. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa sababu ya shujaa. Enda mbali, Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Naweza tukaa. The book of Habakkuk. Kitabu cha Habakkuk. Habakkuk chapter 2 verse 1. I will stand upon my watch and set me upon the tower, and I will watch to see what he will say unto me and what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered and said, Write the vision and make it plain upon the tablets, that he that run that readeth it. For the vision is yet for appointed time, and but at the end of it shall speak, it will not lie. Though it tarry, wait for it. It will surely come, it will not tarry. Verse 4, behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but then chapter 9 verse 1. In the first year of Darius, the son of Ahasuerus, of the seed of Medes, which was made king over the realm of the Chaldeans. In the first year of his reign, I, Daniel, understood by books the number of years wherefore the word of the Lord came to Jeremiah prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. Verse 3, and I set my face unto the Lord to seek by prayer and supplications, with fasting and sackcloth and ashes. Let me just read chapter 10, verse 1. In the third year of Cyrus the king Persia, of Persia, a thing was revealed unto Daniel, whose name was Belteshazzar. And the king was true, and the thing was true, but the time was appointed was long, and he understood the thing and an understanding of the visions. Verse 11, and he said unto me, Daniel, a man greatly beloved, understand the word That I speak unto you, and stand upright unto thee. I am I now sent that when he had spoken this word unto me, I stood trembling. May the Lord bless the reading of his word. Understanding what to do, ama kujua jinsi ya kufanya. Na ningependa to narrow down niseme subtopic niweke prayer ama maombi, alafu nitakuonyesha ni maombi aina gani ambayo tunahitaji kuomba ama Bwana anatarajia tuombe kila mara. Maandiko inasema kwamba Habakkuk anasema I will stand at my watch, ama nitasimama kwa mnara, nitasimama mahali pangu pa kuangalia. Nasema mimi nitasimama katika zamu yangu, I will be on my duty. Anasema nitajiweka juu ya mnara ili niangalie nione yale ambayo atanijibu ama ataniambia kutokana na malalamishi yangu. Huyu ni nabii ambaye anafungua kitabu kwa kupeleka malalamishi mbele za Bwana. Yaani anapeleka hoja zake mbele za Bwana kuhusu Israeli, na ni pale ambao Mungu amemwekea. Na kwa hivyo ameanza kuomba kwa bidii chapter 1. Na kisha wakati analalamika akimwambia Bwana, hali ifanani kulingana vile neno lako linafaa. Kile ambacho tunaona ni kinyume cha watu wa Mungu. Yaani matokeo tunaona ni injustice, ni oppression. Lakini wakati ambao anaomba yale maombi, Mungu akamwambia I will do something in your days which ambao ukiambiwa hamtaamini. Na kisha akiona kana kwamba ni malalamishi kidogo, Bwana alipomjibu vile, ikabidi ajitahidi zaidi kuomba. Na maandiko yanasema chapter 2 kwamba anasema hivi, nitasimama kwa zamu. The Lord answered and said, write the vision. Nitasimama kwa zamu, ama nitasimama at my watch, kwa zamu yangu. Sitakaa bila kusimama kwa zamu, nitangojea mpaka nisikie kile Bwana atasema kuhusu malalamishi yangu, nisikie ile jibu Bwana atanipea. Lakini maandiko yanasema Bwana akamwambia andika maono chini. Iandike, na usiandike kidogo, iandike iwe plain, ili huwe mtu akipita ama akikimbia anaweza akayaona na akasoma. Kiswahili nasema ili akimbia, Kiswahili nasema write the vision down, naandika for the vision is yet. Acha nisome Kiswahili inanifurahisha. Inasema Bwana akamwambia andika njozi, fanye kuwa wazi sana katika vibao ili aisomae apate kuisoma kama maji, atasoma bila mtiririko. Yaani aisomae asiwe anang'ang'ana anaiona kwamba ile maono ambayo nimekuonyesha ama kile ambacho nimekuonyesha, ukikaa kwa zamu iandike kiasi kwamba itakuwa inaonekana iko dhahiri shahiri, iko wazi. Na kwa hivyo angalia mpendwa, sitaki niingie hii sana, ni ya siku nyingine, lakini nataka kuchukua hii basi, nasema nitasimama kwa zamu yangu. I will stand at my watch to see what he will say, ili nione kile ambacho atanijibu kuhusu malalamishi yangu. Nimekuja kushawishi kila mmoja wetu, kuna nafasi yako ya kusimama kwa zamu. Usingojee mwenzako akusimamie kwa zamu yako. Kile Bwana amekunenea ni wewe amenenea, na ina uhusiano na wengine. Wengine ni sawa, tunaenda pamoja, lakini kuna mambo ambayo Bwana ameweka ndani yako, ni wewe usimame kwa zamu usikie vile anasema. Maandiko napenda Daniel chapter 9. Lakini acha nianze chapter 2 of Daniel. Maandiko inasema hivi, huyu Danieli ama wakati kitabu yote inaanzisha kwamba jinsi wametolewa Babylon, na baada ya kuchukuliwa Babylon they distinguished, wakasema they could not devour themselves in the food of the palace, hawatajinajisi na chakula ya kifalme, na kwa hivyo wakasema wao watakula tu the simple food. Na maandiko yanasema baada ya siku kadhaa they were 10 times better kuliko wale ambao walikuwa wamewekewa diet nzuri, walikuwa mara 10 bora, kwa sababu kitu ya kwanza they refused, walikataa kujinajisi. Na kwa hivyo baada ya muda kidogo, chapter 2 inasema wakati wa majaribio ukafika, mfalme akaota ndoto.
Na alipoota ndoto wakashindwa kuitafsiri. Na maandiko inasema hivi kwamba alipoota ndoto aliwaambia hata amesahau, na akaita wote waganga, wachawi wote, the wise men, na wakashindwa. Lakini maandiko inasema hivi kwamba the king answered said to Chaldeans, my decision is firm. If you do not make known the dream to me and interpretation, akwambia wote watauliwa. Lakini katika ile harakati wao walipomwambia mfalme, hakuna mmoja, hakuna mfalme ambaye aliwahi uliza mganga yeyote ama msiri yeyote ama mtu yeyote ampe ndoto. Akamwambia ni jambo iwezekani, inaweza ikafanyika kwa miungu na ikaadi miongoni mwa watu. Mfalme akasema my decision is firm. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba wakasema kama tunauliwa, acha tukamtafutia Danieli na wale wengine. Na wakaenda wakamtafuta. Na walipoenda kumtafuta, maandiko inasema aliuliza, why is the king in a hurry? Si angojee, si anipe muda, nitampa tafsiri. Maandiko inasema Danieli alipoenda, he went, he took his companion. Wakashikana mikono wale wengine, Shadrach, Meshach, Abednego, na wakaomba ule usiku pamoja, maombi ya pamoja. When you are threatened, you need to know what to do. Njia moja ambayo silaha Bwana ametupea ni ya maombi, na kuna maombi yako peke yako inafanyaga kazi, na kuna mengine inaitwa the prayer of unity. Wakashikana mikono, sababu hii kitu iko na urgency. Sikia, maombi ya pamoja inafanya kazi kwa wepesi zaidi. Na kwa hivyo wakashikana mikono wakiomba jambo ambayo inakaa impossibility. Maandiko verse 20 inasemaje? The heaven concerning the secret, Daniel said to the command they might not perish together with the rest of. And Daniel answered and said, blessed be the name of the Lord forever, for wisdom and might are his. Unajua verse 19 inasema that same night the thing was revealed to Daniel. Ile jambo ambayo ilikaa kama iwezekani ikafunuliwa kwake. Na hapa anatoa sifa akisema kwamba Bwana, Daniel answered, blessed be the name forever of the Lord forever, God forever, for wisdom. Tuko verse 19. Yani that night Bwana akaifunua. The secrets were revealed to Daniel in the night vision. So Daniel blessed the Lord in heaven. Or bless the Lord God of heaven. Alipofunuliwa ile secret, kwa nini, ni nini imesababisha itendeke? Wameomba ombi moja ya umoja na hawajaomba kidini. Wameomba wakimaanisha, wameomba wakingojea jibu. Hawajaomba ikitendeka ni sawa, isipotendeka ni tupate jibu, tupate jibu, tupate jibu. There is no other way. If we don't, we will perish with the rest. Na kwa hivyo maandiko yanasema that same night, sikia, ukiwa mwaminifu mbele za Bwana hata kuachilia uangamie kama wengine, hata kubali uwe uhukumiwe pamoja na wengine, unakuwa ni mkombozi wa wengine. Na kwa hivyo sababu, sasa nikuonyeshe mambo kadhaa hapa. Kumbuka tunaongea knowing what to do, na tunaongelea mojawapo maombi, na tuna namba 1 maombi ya pamoja. Nakumbuka juzi tuliona inaanzanga na mtu peke yake binafsi kama Hezekia, kwamba alikangeukia ukuta na akaomba, Bwana akajibu. Maombi mengine unaonyeshwa dimension nyingine ya pamoja with unity, kama hao wapendwa watatu. Na maandiko yanasema baada ya pale, baada ya kutoa tafsiri, huyu Danieli alipewa cheo na akaongelea wengine pia wakapata promotion. Na sasa maandiko yanasema in chapter 6 jambo lingine likatokea. Sikia, baada ya jaribio moja ukishinda, ngojea ingine. Ukishinda vita level moja, ngojea level ingine. But the good thing is, ukishinda vita level moja, huo unaenda kiwango kingine. Hiyo ingine ikikuja za hiyo level, pia unaenda kiwango kingine. Sema amen. Maandiko inasema it came to pass kwamba chapter 6 chapter 5, mfalme mwingine akaota ndoto. Si kuota, aliona maono imeandikwa mene mene tekeli na peresi. Na kwa hivyo alipotafsiriwa, kulipotafutwa mtafsiri akapotea.
Maandiko yanasema the queen akasimama akamwambia kuna mmoja ambaye ana hekima ya miungu anaitwa Belshaza, na anasema huyu, sorry, nini Danieli, ni yeye tu alikuwa anaitwa Belshaza. Huyu Danieli, no. Huyu Danieli maandiko yanasema alikuwa na hiyo hekima with understanding to understand all visions and dreams, all kinds. Na kwa hivyo sababu alikuwa na hiyo hekima, mfalme akamwita Belteshazzar, akampa jina. Na kwa hivyo tunaambiwa wakati mfalme ameona andiko na elewi, wakaenda kumtafuta queen, akamwambia Malikia, usijisumbue, kuna mmoja wakati wa baba yako, kumbuka hapa ni some years later, ambaye anajua. Na maandiko yanasema huyu Danieli akatafutwa. There is a man in the kingdom, yeah, good, in whom is the spirit of the holy God, and in the days of your father, light, number one, understanding and wisdom, like the wisdom of God, were found in him. Na maandiko inaendelea kusema hata baba yako he made him the chief of magician, astrologers, Chaldeans, soothsayers. Na akaitwa Danieli na akatoa tafsiri. Sababu gani hii mambo yote inatendeka? Sababu tangu mwanzo alijiweka namna fulani ya kutembea na Mungu. Alijiweka maisha yake ya kuomba mara tatu kwa siku. Alijiweka, alicreate belief system kwamba nothing is impossible with God. Alijiweka kwamba sitakuwa monitored kuomba na kutembea na Mungu. Na kwa hivyo mambo yote ikitokea kama challenge, ako na suluhisho. Akiomba Bwana anajibu, sababu haombi kitu ambao ni geni. Na akapewa tafsiri. Acha nikuonyeshe kitu hapa. Baada ya kutafsiri hii Mene Mene Tekeli na Peresi kwamba ufalme umepimwa kwa mizani umekwisha. Maandiko inasema ama inatuonyesha it came to pass na ikaisha na kukaingia ufalme mwingine. Lakini I want to see you to see the walk ama the series vile Mungu anatembea na mtu wake. Baada ya ufalme mwingine kuingia ambao ni Wamede na Waajemi. Chapter 9 inasema this was specific for agenda. Ilikuwa ni majira ambayo ilikuwa imesemwa na Jeremiah in chapter 25 of Jeremiah verse 2. Hata usiandike hiyo, tukae tu hapo. Ama tupeleke chapter 9 verse 1 of Daniel, ambapo alikuwa amesema baada ya miaka 70 hao ambao wako kwa utumwa nitawarudisha. Na kwa hivyo majira yakawa yamefika, lakini bado watu wako kwa utumwa. Na kwa hivyo Daniel understood by books kwamba kuna kitu kilikuwa imeandikwa na bado hakijatimia. Na Bwana akaweka kama burden, akajua jinsi ya kufanya, akasimama kwa zamu. Na maandiko yanatuambia he prayed. Daniel understood by books. Aha. Some pamoja. Understood by books the number of years specified by the word of the Lord through Jeremiah the prophet, that the word accomplished 70 years, that he would accomplish 70 years in desolation of Jerusalem. Verse 3, tusome, go then toward the Lord God to make request by prayer with
And I set my face towards the Lord and supplication, fasting, cloth and ashes.
and ashes. Huyu ako kwa mfalme, lakini sababu ametambua agenda ya Bwana. Not about me now. It is about the agenda of the kingdom. Akatambua by books na akajiweka kuomba. Hajasukumwa na mtu, hajahubiriwa na mtu. Ameunderstand na akajua jinsi ya kufanya. Kuna tofauti ya mpendwa kujua ama kuelewa na kujua what to do. Wengine pengine wanaweza elewa na wakatae kuchukua hatua. Inachukua something greater to take responsibility. Inachukua something more. Baada ya kuelewa na kutambua, then what next? What do you, Akachukua hatua, akajua I can force this thing to happen, akajua hii neno itatimia kwa wakati wangu. Na maandiko yanasema akachukua hiyo initiative ya kufunga na kuomba. Peleke chapter 10 verse 11. Akachukua initiative, akabeba hiyo burden kufunga na kuomba na kuvaa mavazi ya magunia ili neno la Bwana litimie kwa wakati, ili neno la Bwana aone likitimia. Maandiko inasema hivi, alipokuwa anaomba ama alipoomba. Sikia, acha nikuonyeshe kitu hapa kuna a mature believer ama muumini ambaye anaenda mbali na amefikia level ya kutembea na Mungu na aone baraka za Mungu. Akiona responsibility anaibeba, aibebi kulingana na macho, na haichukui macho ya kawaida kuona ya mwili, inachukua the eyes of the spirit and understanding maturity. Na kwa hivyo akichukua yale majukumu na kuyatenda, kuna mambo ambayo inatendeka. The walk may start weak, lakini ukiendelea viwango vinainuka. Na kwa hiyo huyu Daniel at one point walianza kuomba watatu. At one point walianza kana kwamba ni safari inaisha hapo. Wakiendelea vile anaendelea kuinuliwa, ufalme ukaisha, mwingine ukaja, ukawa kumuinua sababu ako relevant. Prayer will make you relevant all through. Na maandiko inatuambia kwamba huu wengine watatu ulipoingia akatambua ni majira ya hao wapendwa kutoka kwa utumwa. Na alipoanza kuomba, maandiko inabadilika. Inasema, oh Daniel, the man great beloved, understood the word I speak. Understood the word I speak. Akamwambia, and stand upright. And when he had spoken this word to me, I stood trembling. Oh Daniel, a man greatly beloved. Angalia hiyo neno. At one point he was not called beloved. Lakini as he walks with the Lord, as he prayed, as he prays and fasts, as he continues seeking the face of God, anapokea jina mpya. Anaitwa yule ambaye ameonewa kibali zaidi, yule ambaye amependwa sana. Na akamwambia hivi kwamba simama. Hii ni maono ameona. Hebu tuanze verse 1 ndio tuletee nini. Verse 1 inasemaje? Chapter 10 inasema mwaka wa tatu wa mfalme Koresh wa revealed Daniel. Nasema the thing was revealed to Daniel, whose name was Belteshazzar, and the thing was true. Haikufunuliwa sababu alikuwa amelala. It was revealed sababu alijiweka kwa maombi. It was revealed sababu, verse 12, it was revealed kwa sababu alitafuta kwa bidii. Sikia, neno linasema tafuta utapata. Seek you will find, verse 12. Na maandiko yanasema it was revealed kwake yeye. Na maandiko yanasema akaambiwa usiogope. Baada ya kufunuliwa usiogope. Kwa maana from the first day, unaona sasa imeanza kuleta mwangaza, that thou did set thy face, thy heart to understand and to chasten thyself before God. Thy word were heard. Siku ya kwanza ulipojitahidi, ulipojiweka kutafuta, inaanza kutuambia the thing was revealed. Na huyu malaika akamjia na akamwambia usiogope, inuka. Tangu siku ya mwanzo ulipojiweka kufunga na kuomba, unakumbuka chapter 9 verse 3, usiende tu hapo, kwamba alijiweka kufunga na kuomba na akavaa mavazi ya magunia. Na hii verse sasa inatuambia hivi, tangu siku ya kwanza alipojitahidi na kuamua kutafuta neno la Bwana, nasema maombi yako ilisikikwa na Bwana, ilisikiwa na Bwana, ama Bwana alisikia. Thy word were heard. Na mimi nimekuja kwa sababu ya neno yako, kwamba tangu ulipoanza, mpendwa, ukijitahidi, ukichukua majukumu ya kiroho, ukichukua nafasi ya kusimama kwa zamu, Bwana husikia. Ayayayaya. Nasema haijalishi wote ukiwa peke yako, ukichukua nafasi ya kusimama kwa zamu, Bwana husikia. Na anamwambia ulipochukua, Na Waisraeli wengi sana ambao hata kulikuwa na manabii lakini hawakuchukua zamu, ama kulikuwa na wengi pengine hawakutambua, lakini alipotambua, maandiko inasema tangu siku ya kwanza uliposimama kwanza, ulipoanza kutafuta, when you set yourself to seek, maombi yako yalisikiwa, ama Bwana alisikia maombi yako, na nimekuja sababu ya neno lake. He said unto him, "Fear not, Daniel, for from the first day," si hapo tumesoma next verse, "but the prince of the kingdom of Persia," akamwambia nimekuja kukuletea ufahamu, kwa maana siku ya kwanza ulipojiweka kuomba, maombi yako ilisikika na majibu yaliachiliwa. Na akaanza kumwelezea what happened. Maana alikuwa amefunga na kaomba alipoanza siku ya kwanza. Na angalia huyu mpendwa aombi kubahatisha. He is praying with understanding. He is praying with understanding. Sababu maandiko inatuambia, "I understood my books. Then I began to pray with that understanding that the time of staying in this situation is over." Kwa hivyo aombi akibahatisha sawasawa na la Bwana, kama niko hakika majira imekwisha, I don't know how to happen, but I know the season is over. Na mimi nimekuja kukuambia hivi, namalizia hapo. Mpendwa, haya ni majira yako ya kujitahidi, ni majira yako ya kusimama kwanza, uombe na understanding kwamba Bwana amekunenea kwamba ni miezi 3 ya mabadiliko makubwa. Kwa hivyo utaomba bila kukoma mpaka uone ikitimia kwa maisha yako. Utaomba umwambie Bwana, ni huu mwaka kile ambacho nimengojea kitimie. Si, I will not postpone. Sikia, lakini Danieli peke yake wataomba, si ya wote hii. Hii si maombi, ni ya wale ambao wanatambua na kuomba bila kukoma na kuomba kwa bidii na kumwambia Bwana, nasimama kwa zamu yangu kama Habakuki, ili nisikie Bwana atasemaje. Na nafikiri so far nimeelezea maombi mara ngapi? Kuna maombi ya unity, kushikana mikono. Kuna maombi yako peke yako, kwenda mbele za Bwana on daily basis, kama hii tunaomba hapa. Danieli alikuwa anaomba mara tatu. Hiyo tumeona Hezekia akiomba. Kuna maombi ya kufunga na kuomba kama Danieli. Those are the levels. Those are, sio hizo tu. Those are some of the levels ambazo tukisema kuomba, unaona maandiko yanasema alipokuwa anaomba sababu anatambua. He is set into pray and fast, na akachukua 3 weeks, hiyo ni 21 days, lakini akati tamaa, akati tamaa mpaka apokee jibu. Malaika akaja kumwambia jibu yako ama maombi yako yalisikika hata siku ya kwanza, na akaanza kumuonyesha mambo mengine, akamfundisha mengine ambayo hakuwa anajua. Kila mara when you set yourself to pray, Bwana huwa anajibu kila ambacho unahitaji na unafunuliwa mengi zaidi ambayo hukujua. Ile ambayo ameomba Bwana amemjibu na malaika amekuja kumfunulia mengine zaidi apart from kile anaombea. Akamwambia huku kuna wakuu ambao huzuia watu, kuna wakuu ambao huzuia maombi, na akamwambia ilisikiwa maombi yako ilisikika siku ya kwanza, lakini kuna wakuu ambao wamezuia. Kwa hivyo ili ajue akiomba kuna kupambana. Sema amen. Mimi nakuombea kwamba Bwana atakusaidia. You will not walk like the other Gentiles. Hautatembea kama wengine in futility of their minds. Hautatembea kama wenye hawana hekima, hawana understanding. Kuna watu ambao wako kwa nyumba ya Bwana, they are devoid of understanding. Maandiko inasema usitembee in the counsel of ungodly. Ukisikia hiyo usione kama ni watu ambao ni ungodly. They are in the house of God. Hawaelewi majira. Lakini Bwana naye hana upendeleo. Mimi nakushawishi, hii ni kitu ambayo utachukua, it is ni Inatoka kwa moyo. Sema amen. Na mimi nakuombea majira, Bwana atakusaidia. Utasimama imara na utamuona Bwana kwa njia yako ya kipekee. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sema kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nisikose majira yangu, nikatembee na wewe, nikaone baraka zako kwa maisha yangu. Unaongea kweli ama najiongelesha? Unajua hata nikijiongelesha Danieli alikuwa peke yako. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana unisaidie nisikose majira, nikajue jinsi ya kufanya, nikiomba Bwana nikapokee majibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Oh Jesus. Chukua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, barikiwe na utukuzwe milele. Bariki watu wako Bwana, bariki matoleo yetu, pasiwa ambao atakuwa maskini. Siku ya leo ikaleta baraka kubwa na jina lako likatukuke. Mbele kile ibada itakuwa hapa itakuwa kubwa na uwezo wako wa ajabu utaonekana. Kushukuru kwa maana umesikia na kwa Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana na Bwana akubariki. Baba, naomba siku ya leo baraka kubwa kila mmoja. Malaika ambaye nyumba kutoka jinsi ametulia tukiingia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.